Ni siku 4 zimepita tangu Dvoice kutambulishwa kupitia lebo ya Wasafi kama msanii, na utaona mapokezi ambayo ameyapata ni makubwa sana, kwa sababu kwa sasa ukienda kule Boomplay unafahamu Dvoice ameachia album Swahili Kid. Sasa albamu yake imeweza kufikisha streams milioni 1 tangu ilipowekwa kule hadi kufikia sasa hivi. So utaona ni namba ambayo ameipata ndani ya kipindi kifupi kwelikweli, kupata streams milioni 1 ndani ya siku hizi, utaona ni mapokeo makubwa ambayo mashabiki wamempa. Nadhani baada ya kufika miezi 6 hata mwaka, albamu ya Dvoice Swahili Kid itakuwa imepiga namba kubwa kwelikweli, kwa sababu mapokeo yake ndani ya muda mchache utaona namba ni kubwa sana, mashabiki wamempokea kwa ukubwa kwelikweli. So utaona nguvu ya Wasafi wakimsimamia msanii, lakini pia kazi zinazungumza. Ukiacha ubora wa kazi na nguvu ya lebo, lakini pia hatuwezi kuwasahau mashabiki ambao hawa umepelekea msanii kuweza kupokelewa kwa ukubwa na kuongeza namba. So naamini kabisa kwamba Dvoice atakuwa na namba kubwa kwelikweli siku zinavyozidi kusogea. Lakini pia ukienda kule YouTube utaona baadhi ya ngoma zake zimeingia kwenye trends. So hii inakupa picha kwamba msanii amepokelewa vizuri na inaridhisha kwamba namba zipo ndani ya muda mchache na nguvu yake inazidi kuongezeka kila siku. So hongera sana kwa Dvoice, hongera pia kwa lebo nzima ya Wasafi kwa kuleta msanii mpya, bila kusahau shabiki ambaye amesababisha namba hizi kupatikana.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.